Ukiwa na boyfriend na unamtembelea na hajawahi fanya booking, unapoteza wakati. Jipange leo na kuombea upate mchumba wa kukuoa, sio boyfriend. Wale ambao nimewakosea ni wale ambao wamekuja maombi na maboyfriends na girlfriends leo, sababu ninawaona hapa tu na nimechoma picha nikiwa najua. Ukikubali kuzaliwa utakuwa mtu. Huwezi kuwa rais ukiwa kwa tumbo. Huwezi kuwa mkulima ukiwa kwa tumbo. Huwezi kuwa mama ukiwa kwa tumbo. Huwezi kuwa daktari ukiwa kwa tumbo. Huko kwa tumbo mahali umekaa unategemea watu. Wewe ni mzigo hata kwa yule aliyekubeba. Huko kwa tumbo mtoto unasomeshewa, nyumba unalipiwa, shamba unalipiwa kulimwa, kila kitu, nguo unatumiwa. Mami, usichoke, nahubiri. Wewe ni mzigo hata kwa yule aliyekubeba. Na wiki hii nadunga watu shindano, na hii shindano italeta uchungu wa kuzaa. Chochote kilichowekwa ndani yako na Mungu kitazaliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na nitakapokubatiza, oh-oh. Kuna pasta wangu mmoja amenipigia simu akaniambia, "Pastor, oh, na wachungaji wenzangu wamesema kwa vile hujanitaja wewe unijui, yatakana unitaje ndio watu wajue wewe ni mtoto wangu, wewe ni babangu." Nikamwambia peleka makamasi kule, sitaki utoto. Ye, nitaje. Nikamwambia mimi kama hukuitwa kuhubiri, rudi kwa tumbo, na sio kwa tumbo langu mimi. Niko na ujauzito wa wengine wapya. Sio kwa tumbo langu. Oh, wamesema. Usinipigie hizo simu tena. Sinipate mtu mmoja ambaye ako tayari. Kwa hizi wiki mbili ambazo ziko hapa mbele, mami nataka kuzaa. Vichwa ngumu kama mimi, havisikii. Unamsengenya mpaka ulale, bado yuko tu. Unamsema mpaka ukule sima na omena ndio upate appetite. Unajua omena zinakaa kama betri za torch. Mimi nataka kuzaa wainjilisti wengine wataweka spika zao hata kando ya barabara. Wakishikwa na kanjo wapelekwe sel. Hizo spika zitafanya kazi ndani ya sel. Watahubiri huko ndani mpaka umfukuze. Hakuna mahali unampeleka ukasikia anasema ako na shida. Si nikwambie tu kile kiko ndani ya moyo wangu. Ai, jamani. Kama unajipenda usije kwa hiyo ibada. Usije kwa hiyo ibada. Kama unajipenda, you know, pastor, wewe weka huko, jipake mafuta nice and lovely. Inatuma watu huko watakuja. Mimi nakuja kuzaa watu wengine. Hizi barabara, hospitalini, kando ya barabara, sokoni. Hana kanisa na anahubiri kuliko pastor mwenyewe. Anahubiri na anajipanguza na handkerchief nyeupe na ako na nguo nyeupe na inakuwa chafu mpaka inakuwa brown. Kesho anakuja na nyingine. Kesho kutwa anakuja na nyingine. Utoe sadaka usitoe sadaka, shauri zako. Na kama amekuoa ama ulimuoa, umechoka, unasema mimi nimechoka na injili yako, naenda kwenu, nakwambia bye bye, tutaonana siku ile umeamuka.
Na hana chakula cha maana, bora tu hiyo tumbo imedanganywa. Najua mimi tumbo langu linadanganywa tu, hakunanga chakula cha maana, inadanganywa kwamba kila kitu ni sawa. Sababu nimegundua ukule kuku, ukule mayai, ukule chapati, kama we ni mweusi kama mimi, uko mweusi tu, na kama uko na kipara, uko na kipara tu. Kama uko na mwanya, kuku haiwezi ikaziba mwanya. You will never become more beautiful because of the kind of food you are eating. Never. Ngoja nikwambie kitu, alafu mtanisamehe kesho. Nikwambie mtu mwingine mgonjwa ni mtu ambaye amekula kuku na chapati, alafu anasikia vizuri katikati ya watu kwamba ametoka kula kuku na nini. Nani anajua umekula kuku na chapati? Si wewe, ni mtu mwingine mgonjwa. Tumbo inajuanga kuku ni gani, mrenda ni gani. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono,
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Uganda, ndio mimi alikuwa na wabibi saba. Mimi nashukuru Mungu saa yao yote walienda, mimi nabaki na mkubwa.
Nimekukumbuka.
Mzee wangu alikuwa na shida ya uvimbe hapa nyuma, ilikuwa umefura. Alafu na mimi kutoka miguu nilikuwa nasikia vitu zinanidunga kama nini miiba. Alafu tena nilikuwa na shida ya haja ndogo. So tukaanza kufuatilia, wakati mmoja ukiomba tukakimbilia wote TV, tukashika TV hivi. Ya kushangaza, mimi niliamka asubuhi nikaenda soko kuuza, hiyo haja ndogo iliisha. Sikukimbia siku hiyo hata. Alafu baadaye mzee wangu akaja akaniambia, unajua ni nini? Ile uvimbe yenye ilikuwa hapa imetoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mi naitwa Alice Njoki kutoka Kirinyaga. Back in 2022 nilikuja hapa kama niko mgonjwa sana. I was bleeding. Kuingia hapa sikuwa najua hapa, and it was 2 months after I did my wedding. Nilifanya harusi at 53 years.
Ulifanya harusi at 53 years.
53. Miaka yangu yote sijawahi olewa, nilikuwa mpango wa kando. So at 53 nikapata Bwana akanioa na sikuwa nimeokoka. That is 2022.
Na ukaanza kubleed.
2 months nilipigiwa simu. Unajua wazungu hawaiti watu wengi kwa harusi, so there are some people I didn't call for the wedding. One of the relatives called me akaniuliza, unafikirianga Ulaya watu wanaenda tu hivyo juu ni mzungu, tutaona kama utafika. Within 2 months I started bleeding. Nikakuja hapa nikaambiwa na mtu juu nilikuwa naota nikilishwa nyama na sikuwa najua ni nini, so I came to run here. Nikiambiwa na daktari naenda kutolewa fibroids, damu yangu iko 5. Usiku nikilala nasikia eulogy yangu ikisomwa, Alice Njoki na huko eulogy ikisomwa, so nikuwa naona kifo.
Inasomwaje?
Jina yangu inaitwa Alice Njoki Kabochi, alikuwa fulani, eulogy sasa inasomwa kwa ndoto. So when I came here,
Ngoja mami, ngoja. Nyumbani ni wapi? Nyumbani ni wapi?
Nini?
Nyumbani ni wapi?
Murang'a.
Murang'a kuna wachawi ambao wanaweza kutengeneza eulogy inasoma.
Wabaya sana. Wabaya sana, pastor.
Endelea.
Kufika hapa,
Ukilala unasikia eulogy inasomwa.
Inasomwa, jina yangu inasomwa.
Alice Njoki.
Sasa majina yangu alikuwa hivyo.
Vile uliishi,
Saa hiyo, video haishi.
Vile uliishi ukiwa mtoto.
Nalishwa nyama ya bat. Nauliza hizi si ndio zilikuwa zinaleta corona, lakini ni tamu, na whoever was feeding me hana kichwa.
Hana kichwa.
So nikaambiwa mambo ya hapa. I was not even saved. Mimi hiyo asubuhi nilifika hapa. Nikirudi nyumbani sikuwa na bread.
Mami,
I was not bleeding.
Tuanze hiyo shuhuda. Tuanze.
I got married at 53. February last year, a month this month. Na mzungu. Na sijawahi olewa na niko na mtoto mmoja.
So ukaambiwa unafikiria watu wanaendanga ng'ambo.
Unafikiria Ulaya watu huenda tu, na mimi nikamrudishia, sikuwa nimeokoka, so tulibishana.
Oh, wewe pia
Ile mimi niko na pride, si nimeolewa na mzungu.
We ni nani?
Miwe ni nani unaniambia nini? Nikaambiwa hapa na mama mwingine, juu nilikuwa naona nikikufa tu. Juu ndoto ya kuota eulogy, although I didn't really understand. Nilipokuja hapa kutoa sacrifice na nikarudi without bleeding, so I started following your prayers.
Ndio
Nikaokokea kwa TV, nikaanza maombi. Nyumba ile nilikuwa nakaa, nilikuwa napigwa usiku, sikuwa nalala. So I moved to Kirinyaga.
Ngoja. Yaani ukilala unasikia unatajwa. Sasa
Natajwa, eulogy yangu inasomwa.
ni yule aliyekuwa anaishi. Alice Njoki alikuwa msichana, alizaliwa tarehe fulani, akaenda shule fulani.
Yes, Pastor.
Unasikia eulogy. Ukiamuka
Nikiamuka ni kubreathe tu, hata sitembei. Mtoto wangu naye ni kama ameniacha. Mzee akiwa huko akiniuliza, "What's wrong, my wife?" Namwambia I'm missing you, juu sikuwa nataka kumwambia what I'm going through. So when I came here nikatoa sacrifice. When going back to Nairobi, I was not bleeding again.
Hakukuwa na bleeding kabisa.
Bleeding iliisha. So nimeendelea kutoka 2022. My son alikuwa ametoka kwa nyumba, nikamtafuta, nikampea ile living water. Kamwambia siku hizi mama ameokoka and I know what is happening in our family. Come back home. Hatukumaliza miezi 2 akanifuata Kirinyaga kule nilihamia. We started living together. Nikakuja nikanotice hakumaliza masomo, hakuwa anasoma. Tukaendelea na sacrifice, nikiomba, nikisikiza TV, ananiambia, "Mam, kwani umefunga?" Nikajua kumbe anasikizanga.
Anakuuliza umefanya nini?
"Mam, kwani umefunga TV?" Nikajua ananisikiza. Hata yeye akiwa bedroom yake anasikiza. Tumeendelea, tumeenda hiyo safari yote. Amesema narudi college kufanya law. Bwanangu amekuja mara ya kwanza. I'm now still waiting for my visa to join him. Juzi now, this year, my brother since 2019, he disappeared from home, hajui bibi anakula nini na watoto. The son aliacha ako form 3 sasa. Mimi na bibi yake ndio tunashughulika. Juzi akapotea, hata picha ilikuwa imeenda kwa mtandao, anatafutwa. I don't know if you might see. That's my brother. He's 60 years old. He's delusional. Alikuwa amepotea tu, hasaidii bibi yake, akaacha kazi, akaanza kusema yeye ni OCPD. Nikienda kumtafuta juu mimi nikienda ile nyumba wanakaa nikispray, anasema mimi ndiye ulipo mshahara yake. Ananitusi, hataki kuniona. So finally what happened, he disappeared on second. Saa hiyo tunaongeanga polepole, kule anakaa nampea na jaribu apewe mpaka chakula. Alipopotea alishikwa akaenda akaandikisha majina zingine. Anaambia polisi yeye ni mkubwa wao. Hata kuna siku alimwagiliwa maji na polisi wakati ya maandamano, akiwapata pahali nilisikia aliwaambia nilimkanya kuchukua hongo na msikiangi, juu yeye akili inamwambia. Sasa mimi nianza kuona umaskini ile ili babangu alikuja kufa na hiyo maskini. This is my eldest brother, na naenda hiyo njia tu. Juzi alipatikana, madugu zangu wakainsist apelekwa Mathare. Mimi roho yangu inaniambia huyu si mgonjwa. So nilitafuta polisi ako, alikuwa naenda off hapo, kamwambia vaa uniform, tunaenda Murang'a. Akakubali juu anasema si umeona nilimwambia mimi ni polisi, hata napewa mpaka escort. Juu mimi nilisema tumpeleke Murang'a Hospital, ni karibu na bibi yake, awe anamuangalia juu kuko na psychiatric hospital. Kufika huko, nakumbuka ni msichana Muislamu alimuhoji. You know what she told me? Huyu si mgonjwa, this is spiritual. Nikajua yes, this is what I've been talking about.
Sasa
Aende nyumbani. Okay, niulize pastor.
malizia.
Nikaambiwa ninunue dawa ya 150 na 150 Kenya shillings.
Shillings ama thousand?
Nikaambiwa hii itamsaidia kulala na apumzike. Nikampea fare, sasa ametulia. Juu nilikuwa na maji na mineral water nilikuwa nimempea na nimeweka living water.
Naweza kuongea sasa?
Eh?
Naweza kuongea?
Ongea.
Ulikuwa unasomwa jina usiku?
Alice Njoki alikuwa nani?
Tumpe Yesu makofi wazee. Tukutane hapa on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Family Deliverance Service. You are next online to be healed, to be delivered and to be set free by Jesus. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono.
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu, kiingie ndani yenu,
that is in them, may enter in us.
Mchicha ni gani? Cabbage ni gani? Tumbo inajua uji. Kwa nini wewe unakuja kufurahi na sisi tuko kwa injili eti umekula kuku? Si ni pesa zako ndio umetumia nyingi. Hakuna mtu anaona kile kiko ndani ya tumbo lako. Shida yako ni nini? Mimi naona hizi barabara na hizi soko hizi zikiwa zimevamiwa na siafu ya injili. Itahubiriwa mpaka State House. Utashtukia tu security wa rais ameanza in the name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Rais akiangalia nyuma, the name of Jesus. Rais anaenda kuketi, anamwekea kiti, chatamka in the mighty name of Jesus Christ. Kiketi in Jesus name. Rais anasema kuna pepo limeingia. Amen. Amen. Kuna watu hawajawahi zaliwa. Unaishi maisha ile uliotoka nayo ndani ya tumbo la mama. Kile kilichofanyika ni kwamba ulienda shule. Baada ya kuenda shule ukapata cheti. Ulipopata cheti uko na nini? Unaoga, unavaa nguo ambao ulisaidiwa nayo. Amen. Hujawahi zaliwa, watoto wako wanasomeshwa na wengine. Hujawahi ishi maisha yako ya 2017 na 2024, hata 2024 imeharibika kuliko 2017. Haujawahi ishi. The only thing ambao unafanya ni kukula. Na sasa unakula kuliko kitambo, na gharama yako imepanda. Umezaa watoto na wewe ni mwanaume na watoto wako wanakaa kama wewe. Wanakutegemea na hakuna kitu cha kuwasaidia. Ni kweli, lakini naongea uchungu, lakini ni kweli.
Na wakati ule ulikuwa unaona you are still young, and now when you look at yourself na unajiangalia miaka 3 iliyopita, sura yako imebadilika na miaka 3 iliyopita, you are no longer young. Sasa inabidi uende ufanyiwe hii facial therapy inaitwa nini? Facial. Hii uanze kutengenezewa huku na kucha zitengenezwe na ziongezewe zingine za uongo na kila kitu kinakuwa cha uongo, na sasa hizi pia zimeanza kung'oka na ziwekewe za uongo, nywele zimeanza kung'oka, ibandikiwe nyingine ya uongo, kila kitu inakuwa cha uongo, na unajifariji kwamba everything is okay. Everything is very bad. Naomba uzaliwe, maisha yako yaanze. Sababu ulipokuwa mdogo ulikuwa unasonga nywele zako wewe, au kwa unavaa wig. Sasa hivi unavaa wig na nywele zinafika hapa. Ninaomba yeyote yule ambaye ako tayari kuzaliwa aje na asiogope uchungu. God bless you so much. Nimesaidia mtu. Oh, El Nino imewazuia kwenda shule. Kwa nini uko hapa? Kwa sababu ya El Nino. Toka Nairobi bado kunanyesha. Okay. Nimepitia huko siku nzuri. Sasa hakuna mtu anatamani kwenda Nairobi. Hakuna mtu anatamani kusema anaishi Nairobi. Sababu hata zile estate za matajiri pia zimekuwa estate za maskini. Watu wote wanalia. Naye enda na ndege, saa zingine airport inajaa maji. Mpaka nguo zao zinajaa maji. Mungu akiamua kurudisha watu wakae pamoja. Nini nimekuleta mama?
Nataka nyota ya masomo. Pia mamangu alisimamishwa kazi, nataka arudishwe.
Nisimamishwa kazi. Ako wapi? Huyu.
Sina.
Sasa msichana wangu, naomba ninapokusaidia nimsaidie mama pia. Ushawahi muona babako?
Hapana.
Unamjua?
Alikufa.
Alikufa. Huyo mama aliolewa. Kwa nini unamwangalia? Ama turudi kwa hii swali lingine, ama tuendelee tu?
Twende.
Tuendelee. How old are you?
16.
Okay, tunaweza kuendelea. Ukisikia nikisema simuoni huyu, ujue hana roho ya huyu. Saa zingine mzazi anaweza kuwa amekataliwa, lakini ako na hiyo roho ya ndoa, mwenzake ndio ana. Si wote walioachwa hawa, lakini huyu ana, huyu ni kichwa ngumu na anapiganga kelele. Huyu ni mzuri lakini anateseka. Katishia hapa ama tuendelee huko? Wacha nirudi kwa yule msichana wangu. So huyo mtu hata ukisikia nimesema anaweza kuwa naye, lakini akipigiwa filimbi fi, kila mmoja aachane na mwenzake. Haleluya. Hiyo ndio kitu nilikuwa nasubiri jamani. Nimechoka sababu ya kuvumiliana haiko. Sawa. So I'll pray for you and I'll pray for mama. Sawa. God bless you so much.
Thank you.
Nani?
Kuna brother yake pia hasikii masomo.
Mama akienda kwa waganga alipeleka watoto wake wote. Ukiwa hapa aminia kijana wako atafunguliwa tu.
Amen. Amen.
Sawa.
You are very uncomfortable.
Bwana Yesu asifiwe.
You are very uncomfortable. Hauna amani.
Hivi.
Ndio nakuuliza kwa nini hauna amani? Wewe na huyu ni kabila moja, ukataliwa talaka. Unaishi wapi?
Natokea Kwale.
Kwale.
Eh.
Ako wapi? Ako wapi?
Sasa iko wapi na?
Si yule ambaye unamuuliza ako wapi?
Simu.
Umekataa tuongee kuhusu hiyo topic, si ndio? Niambie shida zako. Hiyo topic umeikataa. Endelea kuishi kwa hiyo
Mimi niko na shida.
Tuongee mami.
Shida ni ndoa na kukosa kupata mtoto. Nimeolewa na kama miaka 6 hivi na sijawahi zaa.
Hujaolewa.
Nimeolewa, mume wangu ndo huyo hapa.
Huyu mtu hana ndoa. Na huyu mtu hana ndoa. Wewe hujaolewa, ni talaka tu, wewe si tasa. Kinachokusumbua ni spiritual husband, ndoto za kimapenzi usiku. Huyu hana ndoa. Wewe si wa kwanza maishani mwake.
Yes.
Hana ndoa. Alafu mwanangu, unajua, naona hizi vitu ninawaambia. Kuna vitu vinakaa vya kushtua, za uchungu, lakini ni za ukweli. Ni kama kudungwa sindano na mtu anapona. Usipoambiwa hizi vitu, hata ukienda kanisani miaka mingapi, hautajua unatoka wapi, unaenda wapi, wewe ni nani. Pia wewe unafikiria kwamba wewe una shida ya kuzaa. Hata kidogo. Hata kidogo.
Sasa sielewi, unataka unisaidie Pastor.
Ndio hiyo nakujulisha. Hauna tatizo la kuzaa. Shetani anakufunga kuzaa ili ukataliwe, uhangaike. Wewe hauna tatizo la kuzaa.
Naomba unitolee.
Na huyu mwanangu ana roho ya ndoa. Kile kilichofanyika kwake mara ya kwanza kinakufuata na wewe pia. So watu hao wasiposaidika wanaweza wakajifariji. Unajua mtu akivamiwa na kansa leo hajui sababu dalili zote hakuna, mpaka aanze kuugua, aanze kuumwa, ianze kufura, ifanyiwe test ndio aambiwe. Lakini angejua mapema, ingezibwa mapema sana. Hiyo ndio maana unasikia madaktari wanakuambia njoo for early test ili usaidike mapema. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono.
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu, kiingie ndani yenu,
that is in them, may enter in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Uganda, ndio mimi alikuwa na wabibi 7. Mimi nashukuru Mungu saa yao yote walienda, mimi nabaki na mkubwa.
Nimekukumbuka.
Mzee wangu alikuwa na shida ya uvimbe hapa nyuma, ilikuwa umefura. Alafu na mimi kutoka miguu nilikuwa nasikia vitu zinanidunga kama nini miiba. Alafu tena nilikuwa na shida ya haja ndogo. So tukaanza kufuatilia, wakati mmoja ukiomba tukakimbilia wote TV, tukashika TV hivi. Ya kushangaza, mimi niliamka asubuhi nikaenda soko kuuza, hiyo haja ndogo iliisha. Sikukimbia siku hiyo hata. Alafu baadaye mzee wangu akaja akaniambia, unajua ni nini? Ile uvimbe yenye ilikuwa hapa imetoka.
Sasa Pastor.
Thank you, ma'am, Pastor.
Katika mboma yangu Pastor, kulikuwa na matatizo.
In my home, there was problems.
Mimi nilikuwa na pressure,
I had high blood pressure.
ilikuwa naenda hata 200.
It could reach up to 200.
Nilikuwa na ulcers.
I had stomach ulcers.
Hakika nilikuwa na ndoto mbaya.
And I had evil dreams.
Mateso kwangu yalikuwa mengi sana.
I had much of problems.
Mume wangu alikuwa mgonjwa Pastor.
My husband also became sick.
Alikuwa na shida ya miguu.
Pardon?
Mume wangu alikuwa na shida ya miguu.
He had leg problems.
Na alikuwa na shida ya pressure.
And he had also high blood pressure.
Na alikuwa na shida ya ulcers.
And he also had ulcers too.
Mtoto wangu wa nyuma alikuwa na ndoto mbaya.
My last born child was sick, was having evil dreams.
Alikuwa halali kabisa.
He could not sleep totally.
Nikijua hii madhabahu alikuwa na miezi 8.
When I was knowing this altar, she was 8 months old.
Tangu azaliwa akiwa na siku moja hakuwa analala.
Ever since she was born at 1 day old, he could not sleep.
Mtoto alikuwa na nyongo na alikuwa halali kabisa.
The child was being strangled and there was no sleeping totally.
Nilikuwa na mtoto wangu wa pili.
I had also my second born.
Hakika ako na 12 years.
He is now 12 years old.
Akiwa na class 6 alipatwa na attack.
At standard 6, she had attacks.
Akaanza ndoto mbaya.
Started also having bad dreams.
Akawa ananyongwa kwa shule.
He was being strangled while in school.
Nilikuwa nimempeleka shule ya boarding
I took him to boarding school at the standard 6.
akiwa class 6. Na akiwa class 7 akiwa amelemewa kabisa.
And while in standard 7, now it was too much for him.
Akiwa ananyongwa kweli kweli usiku halali.
He was being strangled at night seriously.
Na alikuwa anafungana kwa kifua.
And the chest was being congested.
Hakika kwa wiki alikuwa anatibiwa mara 3.
At a week, he could go for medication 3 times.
Saa zote nilikuwa naitiwa huyo mtoto nikiwa kazini, nikawa sina amani.
So while at work, I had no peace because of that child.
Nikawa niko na matatizo kweli.
I had much problems.
Tangu nijua hii ibada tangu 22.
See, ever since I knew this church from 2022,
Hakika nasemanga hii ibada ni yangu.
for sure I do say that this altar belongs to me.
Ukisema unasemanga mimi kweli.
When you say you speak about me,
Nilikuwa na matatizo mengi Pastor.
I had many problems, man of God.
Nilikuwa na mtoto yule watatu.
The third born now,
Hakika huyo mtoto alikuwa mgonjwa.
that child was very sick.
Ibada hii nasemanga Pastor ni yangu.
I do say that this service is mine, man of God.
Huyo mtoto alikuwa halali.
That child could not sleep.
Huyo mtoto kweli alikuwa somi.
That child could not go to school.
Na alikuwa wa grade 2.
And he was of standard 2.
Akawa anachanganyikiwa kweli kweli.
He was getting confused, serious.
Katika ibada hii ya leo Pastor, bila uongo wote.
Now in this service, man of God, without any lies,
Watoto wangu wamepona.
my husband has been healed.
Mume wangu amepona Pastor.
My husband has been healed, man of God.
Amepona mguu Pastor, mume wangu.
My husband's legs are healed.
Mimi nimepona kabisa Pastor.
I too am is healed totally.
Pressure iko 119.
My pressure is now at 119.
Imerudi normal.
It has come back to normality.
Mtoto wa tatu amepona.
The third born child is healed.
Hakika amepona mtoto wangu wa tatu.
My third born child is healed for sure.
Alikuwa ashiki chochote.
He could not understand anything.
Alikuwa ana ndoto mbaya kweli Pastor.
He had evil dreams for sure, man of God. Performing well, she says.
C, B, A, B, A, B, C, C plus, A, B, C, A.
Hakika huyo mtoto alikuwa ashikanishi kitu.
This child was getting nothing.
Na huyu mwingine 74, 100, 84, 100, 100, 190.
Nilikuwa naitiwa huyu mtoto, mwalimu anasema jui.
648 over 700. Huo ni nani?
Who is this?
Huyu ni mume wangu, alikuwa na hii shida yake.
This is my husband had this problem.
Alikuwa anaenda Disemba.
Ha?
Disemba alikuwa anaenda huyu.
In the month of December, we were losing him.
Alikuwa anaenda.
He was almost dying.
Nikakimbia kwa madhabahu Pastor.
Then I ran to the altar, man of God.
Sasa ngoja.
Wait.
Nini hizi zimefungwa kwa picha?
What are these tied on the photo?
Tumeshatufunza Pastor.
Ha?
Umetufunza uchawi nini?
Ukaweka ukafunga
That is our witchcraft, man of God.
Si nguvu za Mungu hizi.
miguu yake kwa picha na akapona.
And then he got healed.
Saa hii analima Pastor, haki, haya analima. Haya, analima Pastor.
Now he can plow the land. He can plow, Pastor.
Ako na picha ya miguu ya bwanake akiwa mgonjwa, badala ya kufunga miguu ya bwanake uzi, akafunga picha kwa miguu.
Siko Pastor hii ingine. Ana
He's having the photo of the husband while the legs were sick. Instead of tying the threads on his leg, he tied the photo's legs.
yule mdogo ni huyu. Amefunguliwa huyu.
The
Nani huyu?
Huyu mdogo Pastor, hii niko na picha ziko hapa.
young one, the last born now, has been delivered.
Kwa Acha nikuonyeshe.
Let me show you.
Hata sijui nitafanya nini mimi.
I don't know even what to do.
Ai, siwezi. Sasa amepona.
Man of God, this one is healed.
Sasa huyu mtoto anaombea, angalia, tulienda kwa mama January.
Ha?
Akaenda kumwombea magoti mamangu sasa. Yule mdogo ndio huyu.
Ndiye ameenda kuombea mamako.
The last born is this one.
Na alikuwa lali akiwa na miezi 8 pasa. Tangu nimzalie huyo mtoto hakuwa analala kabisa.
Went to pray for my mother.
Mtu ampe Yesu makofi mazuri. Tukutane hapa on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Family Deliverance Service. You are next online to be healed, to be delivered and to be set free by Jesus. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Una miaka mingapi?
Na minane. 28.
Uko na miaka mingapi? Uko na miaka mingapi?
Tu.
22. Nini ilifanyika katika uhusiano wako wa kwanza? Kwa nini hamkukaa pamoja?
Mimi niliolewa na huyu, baada ya kuolewa na huyu mara ya kwanza akatoa mahari. So nikaolewa na huyu, kulikuwa na shida kidogo, aliletewa bibi wa mimba akaenda kwa mwingine, ndo nikaja mimi. So venye tulikuwa niko na wenzangu pale, tukakosana pale mpaka tukarudi kwetu. Venye nilirudi kwetu nikaozeshwa mzee. So yule mzee nilikuwa sikumpenda. Venye nilikuwa kule kwa yule mzee nikaona tu mume wangu alikuwa ananipenda, nikarudi kwa mume wangu.
Ukaamua kurudi kwa mume wako. Na yule mwingine ambao yeye alikuwa nayo akapeleka
Walienda wote
wangapi?
wawili.
Sasa tuongee kama baba na wanayo wawili. Sawa? Uko tayari? Uko tayari man? Imagine miaka yote tangia muoane katika ujana wenu, bado mnazunguka mahali pamoja. Ni kama ndio mnaanza maisha, kama ndio mnaanza kuoana, ni kama ndio mnaanza kuishi. Watoto bado, maisha bado, ndoa ni kama bado. Kile alichofanya kizuri ni kupeana mahari, lakini hata wewe mwenyewe unajua ni kusukuma maisha, tunasukuma maisha. Kuna kitu tunatafuta hatujawahi kukipata. Sasa hiyo ndio kitu ilikuwa na ubiri nikisema mtu anaweza kuwa hajaanza maisha, yuko na miaka inasonga. Alafu mtoto wangu cha uchungu ni siku ile utafikisha 38, 42, 46 like myself. Yeye atakuwa anaelekea round 42 sasa, na hakuna kitu. Kuna familia, kuna shamba, kuna nyumba, kuna kazi ya maana. Alafu ataishi mwanamke wa uchungu, na wewe utaishi mwanaume wa uchungu, na utabaki na uchungu wa hasira. Si kwamba mtu amekukosea, lakini unaona tu dunia imekugeuka. Ushawahi kuona mtu ambaye anakaa tu na machungu tu, kakitu kadogo sasa kinakuwa kikubwa, kwa sababu ulimwengu umemtesa, haoni wema. Ha?
Hata mimi niko hivyo. Bibi yangu ni kitu kidogo tu mimi nasikitika tayari, sababu namtaka, tujapata watoto, sasa sielewi nifanye nini. Pastor, nilikuwa na mimi sikukuona kwanza. Ningekwambia hii tatizo langu. Tusaidie Pastor.
Tawasaidia, lakini kuna vitu viwili ni lazima nifanye kwenu. Mkipata watoto mkiwa hivi, mtaachana.
Kwanza nang'oa roho ya talaka kwenu na Mungu awabariki na watoto.
Amen.
Sababu roho ya talaka ni jeuri. Unaona vile mlivyo hivi? Huyu akishika mimba utabadilika na utaleta wale wanawake pamoja na wale hawako. Sababu usiku ulali, watu wanakuroga wewe. Usiku. Macho yangu haya huona zaidi. Akishika mimba huyu utamwacha tu. Na si kwamba unamwacha kwa kutaka, sababu tena utaona aha, ninazaa. Na wale wanawake wengine walizaa na yeye.
Mmoja alikuja na mimba, mmoja hakuja na mimba, lakini walienda na hao watoto. Huyo mmoja alienda na huyo mtoto, hata huyo mtoto pia akafariki, yule mwingine akaolewa kwengine hivyo.
Yule alikuja na mimba alizaa.
Alizaa hapo. Baada ya kuzaa ndo akaenda.
Na yule mwingine Na yule huyu mwingine
Yule mwingine pia alienda pia.
akiwa mjamzito. Sasa nikuulize, wewe hauna mimba?
Yes.
Yule mwingine alikuja hakuenda na mimba. Yule mwingine alikuja na mimba akaenda. Kati yako na huyu nani azai?
Sasa sijui, ni utuambie wewe pastor.
Utaniambia wewe. Sababu mimi nilikuwa sizai, sio Sara. Mimi nilikuwa sizai. Unajua uzuri kwamba tumekutana watu wa nyumbani, Kiswahili tunaongea sote tunaelewana. Haya. Wewe unaitwa Mary tuseme. Yule mwingine anaitwa Jane. Mwingine anaitwa Amina. Haya, huyu aitwe Katana. Katana Wilson. Huyu amekuja akiwa hana mtoto. Huyu amekuja na mimba. Huyu amekuja hana mtoto. Huyu akaondoka bila, akarudi bila. Huyu ameondoka bila. Huyu amezaa akaondoka na mtoto wake. Huyu watoto wake wako. Ajaribu hapa hakuna, hapa hakuna, hapa hakuna. Hao wanawake wote watatu ni tasa. Unajua, najua kile ambacho kinawasumbua. Wewe unamheshimu mume wako, hutaki kusikia kwamba hazalishi. Hiyo ripoti hutaki. Pastor Sarah pia hakutaka hiyo ripoti, lakini ukweli ulikuwa wewe. Nakumbuka nikwambia hujaolewa na wewe kinachokusumbua ni talaka, nikakwambia wewe sita.
Sasa
Mwanaume yeyote anayepambana na spiritual wives kwa ndoto za kimapenzi, huyo mwanaume uwezo wake wa kuzalisha hupungua. Na shetani akijua akizaa atazaa mtu wa maana, huyo mwanaume hunyimwa uwezo wa kuzaa. Kile atafanya ni kwamba yule mkewe wa ndoa ataenda vile ulienda, alafu kutakuja wengine hapa ninawaitanga fujo, wasio na adabu, mdomo kama kuku ya PASTOR EZEKIEL. Niko na kuku wengine. Nashukuru sana watu wa Kitale, Mungu awabariki. Watu wa Kitale walinipa kuku 150 na tena nilibeba kwa trela ya vyombo. Au ambao wanakujanga nyuma yako mdomo wanaongea, wanaongea, wanaongea mpaka wanaweza kujibu mamake huyu. Lakini wewe mwenye ndoa, shetani anakunyima ndoa.
So unaanza kuwaza shida ni nini? Mara uozwe kwa mzee ambao si rika lako, unarudi unasema shida ni nini? Yeye naye anasema mke wangu ni huyu, sio wale. Ukianza vitu vidogo mnakosana. Saa hii mnaweza kuongea mkicheka, mkitoka tu pale mtu anauliza mwenzake swali na mwingine akimjibu na mwingine ashakasirika na vitu vidogo tu. Watu wakiwaona mkiwa nje wanafikiria mko wazuri, lakini mkiingia kwa nyumba yenu inakaa kama mbwa na paka. Hivyo mpaka asubuhi. Alafu kunakosekana appetite. Unajua appetite?
Ndio.
Kunakosekana appetite. Sasa huyu anakosa appetite. Kama wewe ndio unakosa appetite, mnaanza kukosana. Sasa mnakosana, mnakosana, alafu unaanza kutaja tu, kama sio wewe ni yeye. Mimi nimechoka, mimi nimechoka, nasikia kuchoka na hii ndoa, nasikia kuchoka na wewe. Kama sio wewe ni huyu anaanza. Wewe utaenda kwenu, nitaoa mwanamke mwingine hapa.
Kweli, Pastor.
Nani amechoka tayari?
Siwezi jua kama
Ha?
mimi huwa ndo nachoka.
Okay. Nitawaombea mwende mniletee wajukuu na ndoa zenu ziwe nzuri.
Amen. Amen.
I bless you in the name of Jesus. Nini nyingine?
Kuna mama yangu hamtaki huyu mume wangu.
Hakuna mwanamke wa ndoa wazazi wake wanapenda mumewe, na hakuna mwanamume wa ndoa wazazi wake wanapenda. Wamama huwa wanapenda mpango wa kando wa kijana wao. Wazazi huwa My sister, how are you? Lakini sinaongea ukweli. Mpango wa kando anapendwa sana kuliko mke halisi, sababu mke ndiye ameleta mbegu ya kweli. Mpango wa kando ameleta kunguru hapa, watakuja kukula kuku. Nitakuombea neema, utaishi hapo na utakuwa msaada kwao.
Amen. Amen.
Hakuna wazazi wanaopenda mke wa ndoa. Tena yule wa maana ni kero. Huyu tuseme huyu ndugu ako na fedha zake kiasi. Hey. Wazazi wake waone amekuoa na anakupenda. Huyo mwanamke amekalia ndu kijana wangu, hata nikiomba pesa ni huyo mwanamke aseme ndio kijana wangu anipe pesa. Huyo mwanamke ni shida shida, anavaa nguo za maana, mimi sivai. Sasa mamake anaanza kushindana na wewe. Ukisongwa mama anataka asongwe, ukivaa, naongea ukweli. Walioolewa wapewe ruhusa waishi na waume zao. Hapa kuna makofi, nisaidie kidogo. Kuna mtu atapiga. Kuna mtu atapiga. Alafu upate wifi jeuri, wifi jeuri. Huyo mwanamke tamwendea kwa Ezekiel atolewe. Amekalia ndugu yetu, hakuna kitu ndugu yangu anafikiria ni huyo. Wewe si uende ukaolewe huko kwako, ndugu yako kwako kuko wapi? Si uende huko. Praise and worship, simu nisaidie na maombi, hata kama huyo mwingine analala. Saidieni na makofi. Huyo mwenzako analala mpaka nikisema praise and worship yeye anashtukia microphone. Haina neno, imebaki wiki mbili hata lala tena. Ushawahi kuona mtoto ambaye amelala njaa? Huwa analala akishtuka shtuka. Lakini yule ambaye ameshiba vizuri. Ushawahi kuona mtoto wa tajiri? Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono,
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi natoka Uganda, ndio mimi alikuwa na wabibi saba. Mimi nashukuru Mungu saa yao yote walienda, mimi nabaki na mkubwa.
Nimekukumbuka.
Mzee wangu alikuwa na shida ya uvimbe hapa nyuma, ilikuwa umefura. Alafu na mimi kutoka miguu nilikuwa nasikia vitu zinanidunga kama nini miiba. Alafu tena nilikuwa na shida ya haja ndogo. So tukaanza kufuatilia, wakati mmoja ukiomba tukakimbilia wote TV, tukashika TV hivi. Ya kushangaza, mimi niliamka asubuhi nikaenda soko kuuza, hiyo haja ndogo iliisha. Sikukimbia siku hiyo hata. Alafu baadaye mzee wangu akaja akaniambia, unajua ni nini? Ile uvimbe yenye ilikuwa hapa imetoka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa kuwa mwaka wa 2020 wakati mtoto alizaliwa nikagonjwa baada ya siku 2 karibu kufa. Nikaenda na emergency mu hospitali, nikafanya wiki 3, wakanipasua, wakakuta magonjwa nilikuwa nayo ilikuwa ni sio kansa, lakini ni karibu na kansa, na ilibidi nikunywe dawa kama ni kidogo ni miaka 8 kila siku kinini kimoja kwa hii kidogo, karibu ni miaka 8
Miaka mingapi? Na wewe umesomea nini?
medicine.
Medicine.
Naam.
Ngoja nikuje tusikie medicine ya Yesu na medicine ya Kifaransa. Haya, endelea.
Afu pale tulikuwa tujajua madhabahu, nikakuwa naanza kunywa hii dawa kila siku, dawa moja kila siku kila siku kila siku.
For 8 years.
Naam. Na hapo inafuatana na ingine, unafanya scanning, MRI, unafanya kila control, genetic control, ilikuwa ni control nyingi sana. Basi na kupima damu, damu ilikuwa inapunguka kila siku na kuwa ndogo. Wakati ulijua madhabahu mu mwaka 2022 tukafanya sacrifice, maana wakati unakunywa hii dawa haupashi zaa mtoto. Ukizaa mtoto aidha anakuwa na mkifaransa wanasema malformation, au inakuwa kiungo moja ya mwili haitatoka mzuri. So,
Ukiwa na huo ukikula hiyo dawa haupaswi kuzaa, maana ukizaa mtoto atakuwa na kiungo kimoja, si sawa.
hii dawa Sasa nikaambia mganga wangu, daktari wangu nikamwambia sasa mimi inabidi nizae mwingine mtoto, maana alikuwa ashakuwa mkubwa.
Mganga ni daktari,
Akasema tunajuana kama hii dawa haupashwi kuzaa mtoto, maana ni hatari sana, na huko ina kuitika ukizaa maana unazaa na mimi sikubali, shida ikiwa kichwa yako. Nikamwambia hapana, haina shida. Juu nilikuwa najua madhabahu, sikumwambia mambo ya madhabahu. Nikamwambia mimi nimeshapona, Mungu ameshaniponesha, maana tulikuwa tumeshafanya sacrifice. Nikamwambia nitaacha hii dawa kwa miaka 2 ili baadaye tupate kuzaa mtoto. Akasema ukiacha ni nguvu sana, acha basi tupunguze kidogo kidogo, kisha baadaye. Wakati alifanya control mara 2 ikatoka iko sawa. Nikamwambia si unaona control iko sawa, vivimba ilikuwa ndani ya tumbo. Esophagus kulikuwa kitu kidogo na stomach ache kulikuwa vivimba, maana walinikata stomach kidogo. Wakati alifanya control mara 2 ya kukunywa mshipa ya kuangalia ndani, wakakuta kuna kitu. Nikamwambia si unaona nimeshapona, Mungu ameniponesha.
wakakuta uko sawa.
Naam. Afu tukazaa mtoto sasa, akazaliwa mwaka jana.
Huyu unameza dawa,
Naam. Imeshaisha zamani. Na nilishaka zamani, nilikuwa nishaisha mbele ya kumzaa.
umemaliza miaka mingapi?
Hii ni mwaka mmoja, miaka 2 sasa natafuta
No, umemeza hii miaka mingapi?
miaka 2 kila siku.
Hakuna kumeza.
Hivi sasa simezi, inakuwa miaka 2 simezi.
Na huyu mjukuu wangu viungo vyake vyote viko.
Sawa kabisa.
Wacha tuangalie kama una vidole vingine. Alafu ni mrembo kuliko wazazi wake.
Asante.
Lakini sasa wakati ku hospitali walijua kama juu ni hospitali moja kuu ya nchi, walijua kama niko na kunywa hii dawa, shida ikakuwa sasa kwa mama mtoto. Wakasema high pressure iko juu, inabidi kuangalia kama ile kiungo iko vibaya. Walifanya maexamen zote wakakuta iko sawa. Bado wakasema akomae ndani ya tumbo tupasue. Tukamwambia hamtapasua. Wakati walifanya tukasema tunafanya sacrifice. Wakati mwisho tunasema sasa hataendelea kunywa madawa, tunatoka ku hospitali. Wakasema hamtatoka au mtusaini hapa, mkitoka mkikufa, akikufa kichwa yako. Nikasema
Walisema utakufa. Ha?
Pressure ilikuwa juu sana. Wamenipa dawa nyingi nikakunywa, lakini iko hivyo hivyo tu.
Na mkasaini.
Wakasema nikitoka, yeye alikuwa ameshazaliwa na amezaliwa vizuri, lakini kwangu pressure juu. Na
Na mkasaini mkatoka.
Wakasema sipashwi kutoka, nikitoka nikitembea hivyo niko naweza Tulitoka.
Mulitoka.
Wakati tulifanya sacrifice, nikakimbia jioni nyumbani ya sana. Mungu asifiwe, juu kuna benki na sisi benki yetu inakuwa nyumbani, una kwenye kompyuta unaweza tuma. Nikasema hii inabidi twende tufanye nyumbani.
Oh, mkatuma kwa benki kupitia kwa kompyuta.
Usiku ila nikatuma nikasema hata kama itafika baada ya siku 2 kwenye madhabahu hii imeshaandika sent, imefika tayari.
Imemaanisha imeenda.
Imeenda tu. Wakati nilifika kuona mganga mkuu alikuwa anamfungia hospitali.
Mganga mkubwa ni daktari mkubwa.
Samani, daktari mkuu.
Sio wale wa Gamboshi.
Profesa nikamwambia sasa tunatoka. Ndio alikuwa anasema njoo njoo haraka sana, maana bibi yako akifa usiku huo uko pale. Nikasema hapana, tunatoka.
Oh, akikufa usiku wewe uko hapo.
Juu damu ilikuwa
Kwa room wakati unazaa anaweza kuwa wakati nikizaa, lakini baadaye hapashi kuwa usiku, ni mabaki mimi na mtoto na yeye nyumbani.
Then
then
akatoka.
tukatoka. Wakati nilifika nikamwambia sisi tunaenda, akasema haya sign, endeni.
Ondoke, lakini musaini akikufa huko msitushtaki.
Muondoke.
Ushapimwa tena pressure yako?
Pressure iko juu.
No, saa hii
Sawa.
Saa hii niko sawa pastor.
pressure iko sawa.
After sacrifice nikatoka ikabaki sawa, bakaniandikia dawa nikunywe nyumbani. Baada ya kunywa dawa mimi nikakuwa nakunywa na spray Living Water.
Na damu ya Yesu.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Tukutane hapa on Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Family Deliverance Service. You are next online to be healed, to be delivered and to be set free by Jesus. Tunapowaita katika Family Deliverance Service, ona tunawekelea mkono
When you see him lay hands on you,
kile kiko ndani yetu kiingie ndani yenu.
that is in them may enter in us.
Ona mtoto wa tajiri vizuri, mpeleke shule na watoto wengine, anapatanga D na E, wale wengine wanapatanga A, sababu kwao kuna kila kitu. Ukitaka mtoto wako asome na uko na pesa, mlee kama maskini. Sasa wengine wako hapa na wako kwa tajiri, ni lazima wanyeshewe nje, alafu hawatalala. Nakwambia watendakazi wangu wakisikia hiyo ripoti, mwingine aliniambia, "Pastor, tutakutolea sacrifice usitufukuze." Hebu jaribu hiyo sacrifice. Huyu alikuwa anataka kuongea.
Alafu hasa huyo mzazi wake wa kike ndo anasema nikimpigia simu nimwambie naja, anaondoka, na kama nimetokezea ghafla na mtoto wake hapo kwake, yeye hanisalimii, kazi ni kujifunga nguo na kuondoka, mpaka mimi niondoke ndo arudi kwake bomani. Sijui nifanye nini pastor mimi.
Ah. Kwa nini wanafanya hivyo?